Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa homa ya ini, yaani hepatitis, imebainika kuwa wananchi wengi bado hawana ufahamu kuhusiana na ugonjwa huu.
Hii ugonjwa ya homa ya ini nafanya tu kuisoma kwa vitabu, lakini sijawahi ugua ama mtu wa nyumbani kuugua. Wala nafanya tu kuisikia kwa watu, marafiki wakiugua, lakini mimi sijajua, sina knowledge yoyote kuhusu huo ugonjwa.
Kwa kusema kweli, ugonjwa wa hepatitis nimeusoma, nimeusikia, lakini siufahamu kwa undani.
Sina ufahamu zaidi wa ugonjwa huu, japo najua ni ugonjwa ambao unaathiri sehemu za maini sana sana.
Kwa kweli sijaufahamu vizuri sana vile, lakini unasifika kwamba ni ugonjwa mbaya sana na ni hatari sana.
Karibu katika makala ya Siha, mimi ni Elizabeth Mwende. Kila tarehe 28 ya mwezi Julai, ulimwengu huadhimisha siku ya homa ya ini, yaani World Hepatitis Day. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni Let's Break It Down, ikilenga kukabiliana na vizuizi vyote vinavyosababisha umma ususie kujua hali zao za afya kuhusu ugonjwa huu. Katika makala haya tunafuatilia chanzo chake, athari zake na muhimu zaidi, jinsi tunavyoweza kujikinga. Hii ni njia mojawapo ya kuhamasisha umma kuhusu athari za maradhi haya, lengo kubwa likiwa ni kupunguza visa vya maambukizi mapya na kusambaa kwa ugonjwa huu. Mtazamaji wa COCOFM, niko na mtaalamu wa ugonjwa wa hepatitis, kwa Kiswahili wanasema homa ya ini. Hasa leo daktari atakuwa anatueleza majina yake kwa kifupi, alafu atuambie homa ya ini ama huu ugonjwa wa hepatitis ni nini. Karibu sana daktari.
Hepat kwa Kigreek, Kizungu inamaanisha liver. Itis inflammation, ambayo sasa ni ile kudhurika. So ndo inaitwa hepatitis. Ndio maana huku tunajua ni ugonjwa wa ama ni homa la ini ama homa ya ini.
Hapa ni katika hospitali ya kaunti ndogo ya Mariakani, kaunti ya Kilifi, ambapo nilipata fursa ya kuzungumza na Daktari Hussein Dimba, mtaalamu wa maradhi haya ya ini. Daktari, dalili za homa ya ini ni zipi na mtu wa kawaida anawezaje kutambua kwamba ameambukizwa ugonjwa huu?
Wagonjwa hapo ambao wanaugua na hepatitis B wako mara mbili. Kuna wale ambao tunaita acute. Acute ni wale wa muda mfupi sana, mostly mwezi mmoja mpaka miezi 6. Then kuna ile ambayo inakuwa chronic, ambaye ni ile homa ambayo sasa imedumu zaidi ya miezi 6. So dalili ya mtu ambaye anakuwa ile kwa acute, anaweza kuwa na homa, tusema homa yani ni fever, kuumwa na tumbo, anaweza kutapika, kuwa anatoa mikojo ile ambayo tunasema mikojo kali ambayo inaitwa dark urine. Then choo yake pia, choo kubwa inaweza kuwa nyeupe choo yake, na pia sometimes ile choo pia inaweza kuwa na manjano. Na mikojo pia apart from kuwa ile very dark pia inaweza kuwa na manjano. Sasa ile ni wakati ule ambaye mtu yuko katika ile acute. Yeah. Lakini sasa ikiwa katika imepita miezi 6, kuna wengine inakuwa ile acute, by the way kuna ile ni dalili, lakini kuna wengine wanakuwa nayo acute lakini wanaweza pata wasio na dalili. Wasio na dalili kabisa mpaka ikaje kuonekana baadaye wakati sasa, kwa sababu vile tunasema ni homa ya ini ile ambayo zinakuwa ni chronic, sasa inaenda sasa kwa sababu inataka ini, sasa ile ini likianza kushindwa kufanya kazi ile ambayo tunaita liver cirrhosis, mambo ya fibrosis, sasa hapo ndo mtu anaanza kuwa na ule uchovu wa kuendelea kwa muda mrefu, tumbo kuuma, then tumbo linaweza kufura ile kujaa maji sasa. Sasa ndo hapo tunasema hizo ndo dalili za hepatitis.
Daktari pia alinieleza kwamba homa ya ini ina aina mbalimbali.
Katika hepatitis tuko na aina 5 ya hepatitis. Tuko na A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D na hepatitis E. Zote hizo zote ni hepatitis. Yeah. Na zote zinaletwa na virus hizo 5 ambazo nimezitaja.
Na je, kuna chanjo au tiba inayopatikana kwa wagonjwa wa hepatitis?
Tiba katika zile aina zote 5 nilizozitaja, approach yake ya matibabu iko tofauti because kama vile ambavyo nimesema ile A na C na E ile ambayo inaletwa na uchafu, ile mara nyingi inaisha Saa ingine inaisha yenyewe bila matibabu. Within 1 to 3 months ile immune system yetu tayari inamalizana nayo. Unaona? Lakini ukisema hepatitis B na C ndo zile huwa ziko na dawa ambazo nataka na mtu atumie. Ijapokuwa katika hiyo B na C, hii B, hepatitis B, kwa watu ambao wanaweza pata hiyo ugonjwa huo, at least approximately 67% inaweza isha tu yenyewe pale wakati wa acute. Lakini ili zingine ndo zinaendelea, zinaweza endelea. Lakini hii C, hepatitis C, asilimia kama 51 pia zinaweza fanya nini? Zika clear tu zenyewe. Lakini baada hapo, lakini zile nani idadi nyingine ya watu wengine inaweza endelea kwa muda mrefu. Lakini zaidi ile ambayo ndo inasumbua sana, ambayo watu wengi ambao wanakuwa nao sana ni hepatitis B. Yeah. Na ukisema kuhusu mambo ya dawa, hepatitis B huwa haina cure. Haina tiba. Iko na madawa ambayo natumia ya kudhibiti hivyo virusi ndani ya mwili. Unaona kama vile mtu ambaye anaishi na virusi vya HIV, si unajua pia haina cure. Ni mtu anatumia ARVs kudhibiti vile virusi ndani ya mwili ili visije, yani immune system yake irudi vizuri, na pia asije akawa mtu ambaye anaweza ambukiza. Kama vile ambavyo kama mshasikia katika HIV kuna kitu inaitwa U is equal to U, undetectable is equal to untransmissible. So ukithibiti zikiwa chini sana, hatari ya mtu kuambukiza kwa mtu mwingine inakuwa almost to zero.
Bila shaka kinga ni bora kuliko tiba. Daktari Hussein anasisitiza kuwa chanjo dhidi ya hepatitis ni njia salama na madhubuti ya kujikinga. Kupima damu mara kwa mara, kutumia vifaa safi vya matibabu, kuepuka vyakula na maji machafu ni hatua muhimu za kinga. Kwa mujibu wa Daktari Hussein, serikali kwa ushirikiano na mashirika ya afya inastahili kuanzisha kampeni mbalimbali za kuelimisha umma kuhusu ugonjwa huu, lakini changamoto kubwa inayojitokeza ni ukosefu wa uelewa sahihi miongoni mwa jamii kuhusu ugonjwa huu.
Uhamasishaji, na mara nyingi tukiongea kuhusu kuhamasisha huwa tunafikiria kuhamasisha wananchi, lakini kuna uhamasisho unataka uanze katika sisi wataalamu, si kwamba ati sisi madaktari sote pengine tuko na ufahamu mwanzo mpaka si wenyewe. Ndio maana unaona kunakuwa na seminars tofauti tofauti, ma workshop. Sisi wenyewe mwanzo tuanze kuhamasishana mpaka tu understand hiyo kitu vizuri, then baada ya hapo tuangalie jinsi ambayo sasa tutaenda katika umma. Umma uzuri ni kwamba tuko na kitengo ambacho kinaita community health strategy, ile ambayo tuko na madaktari wetu wa nyanjani, ma CHPs. Hao pia ni part of the health professional, nani healthcare workers. Hao pia tuangalie jinsi gani ambao tutawasensitize pia, because tukisensitize wale health promoters wakiwa na ile information, si wale health promoters huwa kila mtu ako na households zake. So katika hao wote kila mtu ako na nyumba ambaye anafuatilizia. So the moment tukisema tumeweza kuhamasishana sisi madaktari huku, tukaenda kuhamasisha madaktari wetu wa nyanjani ambao na CHPs, then wakila wakifanya ile home visits zao watapeleka hiyo information pia kule. Then vitu zingine kuhamasisha pia natakana na social media, tuangalie jinsi gani ambayo Kilifi County tutainvest a lot katika social media, tuangalie kuhusu kuhamasisha watu kwa social media kulingana na kama hivi na Coco, nani kama COCOFM hivi pia, wakati kama tuweza pata ile uwezo wa kwamba kila kuna wakati ambaye tunaenda tunaongelesha watu kutumia COCOFM. Kitu kingine pia tuko na public health officers wote ambao kama wakati tumehamasishwa, kuna chiefs barazas huwa wanaweza take advantage ya chief baraza pia wakaenda wakahamasisha. So kitu muhimu mwanzo ni watu kuhamasishwa na njia gani ya kuhamasisha, na hizo ndio njia ambazo tunaweza kuhamasisha zaidi.
Afya yako ni jukumu lako. Tuchukue hatua, tusalie salama. Haya ni makala ya Siha. Mimi ni msimulizi wako Elizabeth Mwende.
COCOFM, ladhayapwani.